Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi kuhusu masuala ya ndoa ambayo wewe umeyapitia?
Masuala ya ndoa?
Yaani ushawahi kumtafuta labda dada, mimi kutokana na situation ya kiuhalisia tu, kila mtu anajua nini umepitia. Je, kwa ukaribu huo wewe ni mtu ambaye Emish umekuwa ukimtumia labda hata kwenye ushauri na nini?
Ushauri wa maisha.
Ushauri wa maisha. Kuhusu ndoa?
Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo. Ila kuna mtu ambaye umekuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Emish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi, yeah.
Yeye amekupongeza hapa sasa hivi, amekuona ni mwanamke hodari. Umetoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuambia wanawake wengine? Kwa sababu yeye tayari amekupongeza, amekuona wewe hodari.
Okay, wanawake wengine nawaambia kwamba yaani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukayaanza hata ukiwa peke yako. Na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can post unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo?
Oh, somehow.
Kwa namna fulani. Na uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja tu?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado anaweza akarejea, si ndio?
No.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe mfunge ndoa?
Sihitaji hata hiyo ndoa kwa sasa.
Uhitaji ndoa. Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi ila ni 50-50.
Okay. Na
Rushaynah, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo. Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani Haji ana hela?
yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Ana pesa.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi 3, ukimpikia, akila, akinywa kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yako.
Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma. Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mke mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta.
Akafuta.
Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay. Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired, ni I'm tired.
Vido, asante.
Okay, la mwisho hapa.
Asante Vido. Mwingine? Ehe.
La mwisho swali la mwisho, endelea.
La mwisho hapa. Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrity lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Tu watu wanaamini wewe ndo mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndo mwenye matatizo? Ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa vile kama hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa na chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una chat nao anakwambia haumsikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unamchezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako, katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Ehe.
Sasa nijibu
Hayo yote, yani wewe ni kweli ulikuwa hujatulia, ni ulikuwa kuna mambo mengine unaendelea nayo chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Yeah.
Imelda unganisha ili amalize zote.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.